I used to think, nilikuwa nadhania mara ya kwanza ya kwamba kufanya kazi na mwenzako ndani ya nyumba ni vizuri kwa sababu mwasaidiana, lakini sasa hichi kisa cha nishangaza in a way that kuna msichana ndani ya Oman sahii alinifata jana kuniambia kwamba she's not happy in that house kwa sababu anafanya kazi na Mtanzania. Wako wawili, kuna Mtanzania mmoja na Mkenya mmoja anafanya kazi kwa bosi moja, lakini sasa hawaongeleshani. Kisa kikubwa kwamba Mtanzania yapendwa sana na bosi kuliko yeye, in a way that kuna vitu ambavyo vinafanyika kwenye ile nyumba, maswala kama ya kusafiri ama maswala kama ya kutoka. Endapo yule boss atatoka kwenye ile nchi ama atatoka kwenda fanya shopping, yule mwenzake ndio yatumika sana ama yule mwenzake ndio yashughulikiwa sana kuliko yeye. In a way that sasa huyu msichana ambaye yashikana na bosi hivi ndio msichana ambaye alikuja mwanzo pale kwenye ile nyumba na ni Mtanzania. Sasa huyu Mkenya ambaye yuko naye pale yasikia kama gere ama yasikia kama wivu fulani, kwa sababu mwenzake yapendwa sana kumuliko yeye. In a way that mpaka saa hii kuongea kwao ni zile salamu kambe kama yani za kulazimishana. Sasa this lady from Tanzania yesterday she approached me, was like, "K KG, you are a Kenyan and I have a story." Nikauliza story gani hiyo? Msichana ananiambia kwamba bana, so huyu msichana kazi yake maskini ilikuwa ni ile ya kwamba yachukuliwa vizuri na bosi kuliko mwenzake kulingana mwenye anavyosema, lakini ukiangalia uzuri, ile point ambayo anaileta ni kwamba yeye ndio wa kwanza kuletwa kwenye ile nyumba, alafu akafuatilia huyu mwenzake kutoka Kenya, na hivyo basi kila kitu ambacho hata mshahara huyu wa kwanza analipwa pesa nyingi kuliko yule mwingine, of which nafikiri ni sawa kwa sababu hakuna venye mimi nitafanya kazi miaka 2 kwenye nyumba moja alafu wewe uje ufanye kazi miezi 2 wataka tulipe pamoja sawa sawa. Haiwezekani na sio sahihi. So nafikiria mimi sikuwa na mengi in this story kwa sababu to reply this lady kwa haraka haraka, nafikiri let's say that kila mtu ana riski yake mbele ya Mwenyezi Mungu, kila mtu ana riski yake, na ukiona umekuwa karibu na bosi hivi, ile mapenzi yenu wewe na bosi yako karibu hivi, it's one of a, nafikiri pia isikuwe kama kigezo cha kwamba utamkasirikia mwenzako kwa sababu hujui kwa sababu gani yule bosi ameweka karibu, na wewe ambao umekuwa mbali, madam unalipwa maokoto yako vizuri, wala bosi hakuchukii na hajakuonyesha dalili ya kuchukia, it's just because ya kwamba yule mwenzako anaonekana ana more experience kuliko wewe. Nafikiri you have to accept, you have to, lazima ukubaliane na ile hali halisi ambayo ipo, ujue wewe ni mgeni kwa ile nchi, wewe ni mgeni kwenye ile nyumba, na yule mwenzako akaona more experience kwenye ile nyumba kukuliko, na yule mwenzako akona more experience ya kudili na yule bosi pale ndani kukuliko wewe. So it's a good experience wewe sahii uexplore ile movement ambayo ako nayo, msome ni aina ya bosi gani na ni bosi ambaye utamtreat vipi. Mwanzo mi nafikiri watu wasipende sana kujidekeza ama wasipende sana kujiweka karibu na mabosi wao, kwa sababu mwisho wa siku bosi ukimweka karibu hivi anakusoma na anakutreat vibaya, kwa sababu anajua wewe ni mtu aina gani. Sana sana huwa naona vile ambavyo watu wanawalalamikia Wafilipino na kusema these ladies from Philippines wanajipendekeza sana kwa mabosi zao ili wapewe kama heshima kubwa ama uonekane kambe kama how they are the best kuliko the others. Fine, kama umeona hawa wanajipendekeza, then wewe usijipendekeze, jiweke kando, ili mradi wewe sheria zako ziwe sheria zako. Yani kitu ambacho akitaka wewe kiwe kile kitu ambacho akitaka wewe, kisiwe kitu ambacho bosi wako akitaka juu yako akifanyi. Mi wanasema hivi, bosi akikuletea vitu vizuri vizuri, akikuletea sijui mazawadi zawadi, akikufanyia vitu, yani akikufanyia vitu vya maajabu maajabu, kuna vitu ambavyo wewe kama binadamu utashindwa kumreactia kwa sababu utaona huyu mtu ni mzuri kwangu, in a way that siku moja atakuja kushutia. Mi nasema hivyo kwa sababu utakuja utashindwa hata kumkatalia kitu ambacho yakitaka yeye just because ashakufanyia vitu kadhaa hapo nyumani. Tunachukulia mfano, mimi napenda sana kuchukulia mfano wa mwanamke na mwanaume. Utanisamea kama mfano wangu utakuwa kijinga, lakini mwanamke endapo atataka kutongozwa na mwanaume, sana sana mwanaume huwa yapenda sana yale ya mambo penzi ya utotoni, nasema sana sana mwanaume huwa yapenda kumnunulia vitu vizuri ile msichana, kumfanyia mambo mazuri, kumuonyesha mambo mazuri, kumpata hela ikizidi, kumfanyia mambo mazuri mpaka wazazi wake. In a way that mpaka ikifika ile siku akimwambia na kuomba nikuoe ama nataka uwe na mimi ama nataka unifanyie hivi na hivi unitolee chupi, huwa yule msichana yuona mpaka ile haya kumkatalia yule mwanaume kwa sababu ya kile sasa huyu amenifanyia hivi na hivi na hivi. I think niko naeleweka hapo. It's the same scenario na kwamba yule madamu wako ama yule bosi wako wa kiume ukimwona kufanyia vitu vingi vizuri vizuri, unafaa uko na question mark, kwa nini ananifanyia vitu vingi? Ama kwa nini yule mwenzi yule, ukiona mwenzako yafanywa vile, wewe jiepushe.
In a way that kitakachompata yule mwenzako wewe kisikupate, kwa sababu yeye anafanywa vitu vingi. Kuna sababu gani ambayo inafikia yeye anaonekana kama ni mzuri kwa yule bosi au anaonekana kama anapendwa na yule bosi. Wewe ukijiona hupendwi na bosi ama ukijiona bosi amekuweka kando, don't care, just unalipwa mshahara wako vizuri. Fika mwisho wa mwezi unalipwa mshahara wako vizuri, hauteswi ndani ya nyumba, chakula chako unapewa vizuri, mapumziko yako unapata vizuri, kulala kwako unalala vizuri. Mambo mengine achana nayo, usingoje sijui uambiwe sijui twende huku sijui twende kule sijui chukua hii zawadi sijui au kuja kwa sababu ya zawadi. My sister, ulikuja kazini kufanya pesa ili upate pesa. So kwa sababu wewe pesa zako unapewa na sheria zako hazivunjwi za ile ambazo unafanya kazi pale ndani ya nyumba, don't complain ya kwamba mwenzako anapendwa, sijui mwenzako ana hivi na hivi na hivi. Sio kitu iliyokuleta hapo Omani hiyo, sio kitu iliyokuleta huko kabisa. Kama huyo anapendwa, acha apendwe. Kikimramba siku moja, wewe utakuja utachekelea. So nafikiri ni kitu ambacho tusome kutokana na hili jambo ambalo nataka kulielezea sasa hii, isikuwe kitu cha as normal as usual, ile ya kwamba ukijiona unapendekezwa sana na bosi wako ufurahie. Sana sana wanasema ukijiona unapendekezwa sana na bosi wako ujue kuna kitu yasoma akitreat ndani ya nyumba, kwa sababu there's a something ambayo just the other day kuna msichana kutoka Saudi Arabia alifariki, tukaona kwamba alikuwa analazimishwa akuwe lesbian ama afanye mapenzi ya jinsia moja na bosi wake wa kike, na ni kwa sababu alikuwa yapewa mazawadi zawadi kila wakati, akawa haelewi kumbe yule bosi wake ako na target yake ya kwamba yataka awe mpenzi wake ambaye watakuwa wanafanya mapenzi na jinsia moja. It's the same thing. Ukimwona pendwa hivyo, nawe pia kama unataka kupendwa, za kwa mwenzako basi ni lele kule, za kwa mwenzako arambishwa kidude. Je, ukilazimisha wewe pia upendwe, utakubaliana na vile vitu ambavyo anavifanya kwa kwenye siri ambavyo huvijui? So si kitu kizuri upende mwenzako ama uone wivu mwenzako kwa sababu kuna jambo zuri ambalo yafanyiwa. Don't care at all kabisa. Wewe madamu unapewa mshahara wako, it is what it is. Usitake mengi zaidi, kwa sababu weza kuwa unalazimisha ikutokee kile kitu ambacho mwenzako kinamtokea, lakini kikishakutokea yale madhara yake yakawa ni mengi zaidi. Ndio maana watu tunakumbushwa tukiambiwa kwamba tusitamani mazuri ya wengine, kwa sababu yule mwingine tunaweza muona ana enjoy nje hapa, kumbe akienda kiketi kitandani kwake akilala hivi, vile vitu ambavyo yafikiria ama yale mambo yanayomkujia ndani ya kichwa chake ni mengi na hana raha kabisa akiwa peke yake, lakini akiwa na sisi hapa nje yatuonyesha ana raha chungu nzima. So tusipewe pressure kwa sababu tumeona mtu amefanya mambo makubwa ama tumeona mtu anaishi maisha mazuri. Tushukuru Mungu kwa yale maisha ambayo tuko nayo na tushukuru Mungu kwa kile kipato ambacho tukipata. So my sister, don't care at all. Madam, narejelea tena, madam anakupa mshahara wako, madam unalala mahali pako pazuri vizuri, madam unafanya kazi nzuri, hauna stress na mtu yoyote, haufanyishi kazi kipunda, shukuru Mungu, sema alhamdulillah na maisha isonge. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.